Mtazamaji wa Global TV, kama utakuwa unakumbuka au kufahamu na kufuatilia zaidi, siku ya jana alfajiri kuna ajali ambayo ilitokea, ajali ambayo iligharimu maisha ya takriban watu watano kwa taarifa ambazo tulipewa, lakini pia na majeruhi kama 10 hivi, ajali ambayo ilitokea katika maeneo ya Chang'ombe. Sasa leo Global TV tumepata fursa ya kukutana na kondakta ambaye alikuwa kwenye ile gari ya Coaster ambayo ilipata ile ajali. Tutazungumza nayo mengi, lakini pia wewe utapata kufahamu kipi ambacho kilitokea katika ajali ile. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Kaka, pole sana.
Asante.
Pengine uambie Watanzania majina yako, unaitwa nani na utuelezee ajali hiyo ilikuwaje hasa, kwa sababu pengine unaweza kuwa ni mlengwa zaidi.
Naitwa Hamadi Kanda, naishi Temeke. Ni majeruhi wa ajali iliyotokea jana. Kiufupi yani ilitokea mida ya mishale kama ya saa 10 kasoro hivi. Tunatokea zetu Buza tunaelekea Muhimbili. Kufika mataa pale ya Serengeti, taa zilikuwa ni sio zetu. Yaani kiufupi sisi tulikuwa tuna taa nyekundu imesimamisha. Kwa hiyo yule mwenye lori alikuwa akitokea Tazara ilikuwa inamruhusu taa kupita yeye. Kwa hiyo dereva wangu alifika pale akaona kwamba hapa mimi naweza nikawahi kupita. Kwa hiyo dereva wangu akajaribu kupita, lakini taa si zake. Kwa hiyo akajaribu kuforce kupita. Alipopita ndio hivyo, gari huko isharuhusiwa na gari inakaa inakuja. Mimi nilisimama mlangoni pale, nilivyoiona gari inakuja naiona hivi inakuja usawa wangu. Kwa hiyo mimi nikaona hapa nikikaa hapa nitakuja kufa moja kwa moja. Kwa hiyo nilichokiona pale nikaona, nikaenda nikajilaza pale kwenye engine pale wanapokaga wanafunzi pale. Nikaenda nikalala. Nilivyolala gari ikaja ikapiga pale mlangoni. Kwa hiyo baada ya kupiga kioo kile cha mbele kwa sababu mtetemeko siku zote gari ikipiga kidogo gari kioo lazima kivunjike, kikashuka kioo. Kwa hiyo kilivyoshuka pale, mimi baada ya kulala pale nakuja kujikuta baadaye nimerushwa, nimepita mbele ya kioo pale. Kwa hiyo hii ni kama mambo ya Mungu, kwa sababu siwezi nikasema nimejirusha mwenyewe au nimenani, kwa sababu hii ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo najikuta nimerushwa mbele, nimepita mbele ya kioo, nikafikia chini. Nilivyofikia chini nikawa sielewi hili. Nilipofika chini nikawa natafuta msaada kwenda hospitali. Kwa hiyo nikaomba msaada. Bahati nzuri kuna dereva alipita pale, alikuwa akienda Makumbusho na gari yake, ni dereva ni kwa kampuni moja. Kwa hiyo akanipa msaada, akachukua bodaboda, akatoa buku, nikapanda bodaboda mwaisha hospitali. Kwa hiyo nikaenda Chang'ombe, nikachukua PF3 pale, nikapewa PF3 na nikatoa simu yangu, nikamwambia bwana, simu hapa pigeni ndugu zangu kuwa mimi nimeshikwa na tatizo, niko hospitali. Nikaacha simu yangu salama pale Chang'ombe, nikatoka pale, bodaboda akaniwaisha mpaka Temeke. Kufika Temeke nikaenda hospitali. Badala ya kwenda hospitali madokta wakanishughulikia vizuri, wakanihudumikia, wakanitibia, piga drip moja, wakanipiga na sindano ya kupunguza maumivu, nikatulia pale. Baada ya muda kidogo ndo majeruhi wengine wanakuja, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufika hospitali, nilienda mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo muda majeruhi wengine wakawa wanakuja. Kwa hiyo kifupi ndo mtihani uliotokea ni kama hivyo.
Pengine labda kabla ajali hiyo haijatokea, kuna kitu gani cha mwisho ambacho ulikuwa ukikumbuka, pengine mlichokuwa mnazungumza au kitu ambacho kilikuwa kimetokea kabla ya ajali hiyo kuwakumba?
Mimi kitu kilichozungumza hapo ni abiria tu kidogo alikuwa akisema kwamba simamisha gari, dereva usipite, gari inakuja hiyo. Kwa hiyo kifupi ni hivyo tu ndio kilichotokea hivyo. Kwa hiyo mimi baada ya kuona naye kapita, gari ndio inakuja ile speed na sisi tupo speed, mimi cha kufanya ndo kama hivyo nilivyosema, nikaenda kujilaza pale mbele. Baada ya kulala ndo ikaja ikapiga, mimi nikarushwa, nikapita mbele ya kioo kule mbele. Na kipindi hicho kioo kishashuka nacho kimepungua. Kwa hiyo unavyoona makovu ya kichwani kidogo, vibazibazi kidogo, baada ya kulala pale vimenipiga piga kichwani. Kwa hiyo ndio shughuli ilivyotokea hivyo.
Ulibahatika kumuona au kusikia chochote kutoka kwa dereva baada ya ajali kutokea?
Yaani mimi kiufupi kilichotokea pale nilivyotoka tu, sina ninachokielewa, wala ile gari sijaiona ilivyoumia, ilivyofanya chochote. Sina nilichokielewa. Pale nilivyotoka tu, nilivyoshika kichwani damu zinanitoka.
Mkono tena kidogo si yani mkono ulishtuka au kifundo cha huku kiligeuka, yani kilihama. Kwa hiyo nikawa sijui kinachoendelea. Yani kifupi nilikuwa naomba msaada wangu mie niwahi kwa hospitali kutokana na damu zilikuwa zinanitoka, nilikuwa najiweza kutembea miguu kwa sababu nilikuwa sijapata athari kwenye miguu yangu. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafanya msaada niwahi hospitali, hii damu ilikuwa inanitoka nikashughulikiwe. Kwa hiyo niseme ni pale kulipotokea vile ni mipango ya Mungu kutokupona vile. Na sio kama ni mwenyewe nimejirusha, ile ni mipango ya Mungu tu.
Pole sana. Pengine labda ni maeneo gani hasa ambayo yamepata athari zaidi kutokana na ajali hiyo?
Mimi hasa lililotokea, maana ni hospitali pale nimechekiwa mwili mzima, nimeonekana sina tatizo, lakini najua ajali ni ajali tu. Unaweza ukaumia kwa usione maumivu hapo, lakini ukatulia ukatumia dawa, baada ya muda fulani maumivu ndo yanakuja unasikia. Kwa hiyo sasa hivi kiufupi, yani mkono huu unaniuma na mbavu kidogo nasikia kidogo, na upande huu unaniuma, na chini ya uti wa mgongo huku ni ndo unaniuma. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Kwa hiyo maumivu kama haya hauwezi kupona mara moja hapo na hapo. Kwa hiyo mpaka ichukue muda kidogo, unatumia dawa kitaratibu, maumivu yanakuja yanapoa yenyewe.
Hivi ni muda gani umefanya hii kazi?
Kazi ya kondakta nimefanya muda mrefu tu.
Ukondakta.
Sisemi takriban miaka mingapi, lakini nipo muda mrefu kondakta.
Pengine labda dereva wako amekuwa na tabia ya kutokufuata sheria za barabarani kama ambavyo limetokea hili janga ambalo limewakumba.
Dereva wangu hana tabia hiyo kwamba anapita tu taa nyekundu kila siku. Ile sijajua mwenyewe pale alipofika, kwa sasa sijui mwenyewe fikira yake ilikuwa inampa vipi mpaka akapita taa zile. Kwa hiyo si kawaida mtu kupita taa nyekundu, lazima mtu kuheshimu taa nyekundu anaheshimu, lakini sidhani kama pale alipofika pale fikira yake ilimpa vipi mpaka akapita zile taa nyekundu na kuto kuangalia huku na huku kitu gani kinachokuja afuta sio zangu.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa ne
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
e
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
ka ta du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
b
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.